Mpiga hiyo dakika 0.
Sawa, mimi niko tayari kuweka mzigo mezani, mpigane. Kwani swala ni nini? Niko tayari kuweka mzigo mwezi wa 8 mzichape. Kwa sababu yeye ndo anachong'ang'ania, kwa sababu hata mara
Kwani mwezi nane mbali hata kesho kama hela maana nawekwa hapo hela maana kweli uhakika. Mimi hata kesho nampiga bila hata kipingamizi.
kwani hamjawahi kuchukua hela? Kwani hela mlizochukua before sio za maana? Si shida ni hela, si ndio?
Sikia promoter, we mtoto, wewe unaogopa, hebu acha kuzunguka zunguka. Kama unaweza kuja kupigana boxing, mara kwanza mimi nilifuata kwenye mchezo wako wa kickboxing. Sasa kama unaweza kuja kupigana boxing, njoo tuingie tupigane. Kama unaweza kunipiga hapo sawa, ndio utaongea maneno. Umeshinda bonanza, umeshinda bonanza, umeshinda bonanza, unajisifia mdogo wangu. Umeshinda ile bonanza tu. Njoo tupigane kama kweli unaweza kupigana.
Yaani wewe kwenye kuongea, kwenye kunikolomea una yeye. Mimi nimeumbwa kutabasamu na kucheka muda wote. Kwa hiyo unaweza kujifanya sauti yako iko serious, lakini ulingoni hapo serious sasa. Wewe endelea kuigiza, mimi nitakuua huku.
Ndio utaona sasa hivi si. Umefurahia bonanza?
Unavyokoroma kama unajua ngumi.
Ah, tutaona itakapokuwa.
Yaani unavyokoroma kama ukiongea interview zako kama unajua ngumi, wewe ngumi, mimi nitakuua dogo, mimi nitakuua. Yaani sasa hivi nitakuua kabisa.
Hamna shida, niko tayari kufa kama unaweza kuniua.
Huu ni wito wa Yusuph Mlela akiwaomba waandishi wa habari wafike eneo la Fay Heroes lililopo maeneo ya Mlalakuwa karibia na Jeshi la Kujenga Taifa makao makuu. Hapo zamani peko inaitwa Azura. Kwa hiyo hiyo ndo eneo ambapo pia kuna gym na vitu vingine kama hivyo. Waandishi wa habari wakawa hawajui kitu chochote kuhusiana na kile ambacho wamewaitia, wakajitokeza kwa wingi ili kujua nini ambacho wameitiwa na Yusuph Mlela. Akashuka kwenye gari, waandishi wa habari wakaendelea kumshuti Yusuph Mlela. Lakini kikubwa wakisubiria kujua ni nini ambacho Yusuph Mlela ataenda kukizungumza au alichowaitia waandishi wa habari. Ndipo ambapo hatua ikaanza 1 2 3 mpaka kufika kwenye ofisi ya Fay Tano, kwa maana ya mkurugenzi mtendaji wa Fay Heroes. Na kubwa zaidi ni kwenda yeye akitaka kufanya rematch dhidi ya Mkaliwenu, lakini waandishi wa habari walikuwa hawafahamu, na hapo ndipo ambapo anaingia ndani sasa kumuona mkurugenzi wa Fay Heroes. Mkurugenzi wa Fay Heroes ndo huyo hapo ambaye anamuona, lakini ndo hivyo wanasalimiana hapo na yes, anatuagiza kwamba tumsubiri na pengine tumsubiri wakati wakienda kwenye mazungumzo na mkurugenzi wa Fay Heroes.
Mambo vipi ndugu zangu wanahabari? Kiukweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kuweza kutufikisha hapa na kwa nyinyi kuweza kujitokeza kwa wingi kuja kuniunga mkono na kutaka kusikiliza kitu gani ambacho kimenifanya nimewaita kwa siku ya leo. Kikubwa ambacho nimewaitia siku ya leo ni kwa ajili ya kuambia kwamba rasmi sasa nimeingia katika mchezo wa ngumi, na kama mnavyoona hapa pembeni yangu niko na boss ambaye ni promoter Fay Heroes, ambaye mara kwanza alipromote ile pambano letu la mimi na Mkali. Kwa kikubwa ni kwamba nimeingia rasmi kwenye pambano la kwenye michezo wa ngumi, na pambano ambalo nitaanza nalo kwa sasa ni rematch kati yangu mimi na Mkali, ambayo safari hii itafanyika katika boxing, kwa sababu mwanzo tulifanya kickboxing mimi na Mkali na nilimfuata katika mchezo wake, lakini kwa sasa hivi rematch itaenda kufanyika katika mchezo wa boxing, na rasmi mchezo huu utakuwa official na moja kwa moja utaniingiza katika rank za ngumi Tanzania, kwa sababu ndio nimeanza. Kwa kikubwa ni kwamba naomba mtusaidie nyinyi kama wanahabari kuzifikisha hizi taarifa ziwafikie watu na imfikie Mkali. Nimwambie kwamba alishinda katika ile bonanza, lakini haikuwa mchezo rasmi. Sasa huu ndio mchezo rasmi ambao namuomba yeye kama mwanaume kweli, kama anaweza, tuje tufanye mchezo wa boxing ili tuweze kupromote ngumi zetu Tanzania na tupromote nchi yetu kwa ujumla, kwa sababu kiukweli uwezo mimi ninao, na baada ya kumaliza kupigana na Mkali, pambano langu litalofuata ni kumchallenge Mandonga. Hilo ndio litakuwa pambano langu la pili, lakini kwa sasa hivi nimefocus katika kurudisha heshima yangu, kwa sababu Mkali ameongea sana Amehisi kama ameweza kunipiga, lakini kiukweli nilimfuata katika mchezo wa kickboxing na ilikuwa haki yake kushinda kama ilivyotokea. Lakini katika mchezo wa boxing naahidi nitafanya kitu kikubwa sana na nitampiga KO raundi ya kwanza. Kwa hiyo ajiandae. Hicho ndio kikubwa ambacho ndugu zangu nimewaita. Na kiukweli kama nilivyosema, tuna promoter mkubwa sana Fay Heroes kwa hapa Tanzania, na naamini kabisa anakuja kunyanyua kwa mchezo wa boxing. Sio tu mimi kama msanii, lakini kuna maboksa wakubwa wengi sana ambao kupitia yeye kama Fay Hero watapata nafasi ya kuonekana na kuonyesha vipaji vyao katika mchezo wa ngumi katika nchi yetu Tanzania. Kiukweli. Kabla ya hapo, ningependa pia nimkaribishe na promoter mwenyewe na yeye aweze kuongea mawili machache kwa ajili ya kuweza kuwapa taarifa. Karibu.
Asante sana. Habari za muda huu waandishi wa habari. Jamani, karibuni sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza, ila Bwana Mlela amekuja kwa ajili ya kutaka rematch kati yake yeye na Mkali. Mimi sina maamuzi kwa sababu mimi kazi yangu ni kuweka mzigo mezani. Kwa hiyo maamuzi ya mwisho mpaka saizi yanayo Mkali. Kwa hiyo ningeomba tumpigie Mkali simu ili aseme kwamba yuko tayari kwa ajili ya kufanya rematch na wewe bwana au la, kwa sababu Mkali yeye mwenyewe binafsi amesema kwamba hataki kupigana na huyu bwana kwa sababu tayari alishampiga. Mkali alikuwa anamtaka Jimmy Mafuvu, sijui Jimmy Mafuvu, yeye nadhani ndo anamjua zaidi kwa sababu nimeona wanajibizana kwenye mitandao. Lakini hakuwa anamtaka huyu bwana.
Anaogopa wewe.
Kwa hiyo labda nimpigie simu tumsikie tukiwa wote live tuone kwamba yeye yuko tayari kwa rematch ya boxing au la. Lakini mimi amekuja kunielekeza. Umesikia?
Huyo kapaniki baada ya kumpiga, alafu huyo hawezi bwana, yani mimi siwezi kupiga naye, hawezi, yani hawezi, yani sio kwa nini? Kwa sababu nitamuonea mwisho wa siku, nitamuonea.
Unaogopa wewe. Wewe mtoto mdogo unaogopa, unaogopa, si unajua kabisa mimi.
Sasa sikia Mkali. Mkali.
Alafu sasa najirudia sana huku kwangu, si mmeneka kwenye nini, najirudia, msikie vizuri.
Nakwambiaje? Sisi tunakusikia. Halo?
Nasema yule bwana hawezi, hiyo ngumi hawezi, mimi siwezi kupigana naye, yani hawezi, yani atafute bongo wenzake, atafute bongo wenzake, apigana kina Emedi huko, lakini mimi nitamuua tena bwana, mimi nitamuua kwa sababu nimepigana naye, nimemgusa, nimeona kabisa hamna kitu mwe.
Sasa kama hawezi basi njoo uchukue hela kama Mkali.
Kwa hiyo kanataka boxer katika hali ya kupata, kimwambia kwanza relax, apaniki, atulize mshono, alafu aongee kitu ambacho kina uhakika.
Sasa ndio maana amekuja. Yeye amekuja ofisini, alinipigia simu. Mimi kwanza sikujua kwamba kungekuwa na pesa kama hivi, nilijua tu kwamba ni mambo ya kawaida na nini, lakini yeye anahitaji rematch na wewe. Mimi mwenyewe kani surprise. Kwa hiyo sidhani kama ni big deal. Kama wewe una uhakika wa kumpiga basi chukua mtonyo, njoo tusainishane mkataba, swala liwe mezani. Kwani nini issue ni nini? Wewe si una uhakika wa kumpiga?
Hawezi ngumi bwana, huyo
Sasa kwa nini usije kuchukua pesa?
na mengi hapo, huyo mtoto kashapangwa na washikaji zake huko, kwamba bwana yule dokta anampiga yule hivi na hivi, hapo ana hasira, mimi nitamuua. Mimi nakwambia sasa kwamba lilopita na tunampiga kishikaji. Ni pambano nataka nini, mimi nitamuua kweli, nitampiga ngumi za tano nimuue, naambia kabisa.
Sasa wewe issue ni nini?
Hata wengine mtu anakuepusha kama hivyo hela, mimi nataka hela ya maana. Yaani kwanza, yaani huyo hata kesho asubuhi akapiga nayo, hata kesho asubuhi au kesho kutwa. Na yeye anataka tu hela, nipate tu hela na ndio na ziki, mimi nampiga hiyo dakika 0.
Sawa, mimi niko tayari kuweka mzigo mezani, mpigane. Kwani swala ni nini? Niko tayari kuweka mzigo mwezi wa 8 mzichape. Kwa sababu yeye ndo anachong'ang'ania, kwa sababu hata mara
Sasa mwezi nane mbali na hata kesho kama hela ya maana nawekwa hapo, hela ya maana kweli uhakika. Mimi hata kesho nampiga bila hata kipingamizi.
kwani hamjawahi kuchukua hela? Kwani hela mlizochukua before sio za maana? Si shida ni hela, si ndio?
Sikia promoter, wewe mtoto, wewe unaogopa, hebu acha kuzunguka zunguka. Kama unaweza kuja kupigana boxing, mara kwanza mimi nilifuata kwenye mchezo wako wa kickboxing. Sasa kama unaweza kuja kupigana boxing, njoo tuingie tupigane. Kama unaweza kunipiga hapo sawa, ndio utaongea maneno. Umeshinda bonanza, umeshinda bonanza, umeshinda bonanza, unajisifia mdogo wangu. Umeshinda ile bonanza tu. Njoo tupigane kama kweli unaweza kupigana.
Yaani wewe kwenye kuongea, kwenye kunikolomea una yeye. Mimi nimeumbwa kutabasamu na kucheka muda wote. Kwa hiyo unaweza kujiona sauti yako iko serious, lakini ulingoni upo serious sasa. Wewe endelea kuigiza, mimi nitakuua huku.
Ndio utaona sasa hivi si. Umefurahia bonanza?
Unavyokoroma kama unajua ngumi.
Tutaona itakavyokuwa.
Yaani unavyokoroma kama Nikiongea interview zao kama unajua ngumi wewe ngumi mimi nitakuua dogo, mimi nitakuua. Yaani sasa hivi nitakuua kabisa.
Hamna shida, niko tayari kufa kama unaweza kuniua.
Mkali, mimi niko tayari kuweka mzigo mdogo wangu.
Na sasa
Unasemaje?
mimi naomba nisikubali wala nisikatae, kwa sababu sikubali, yani
Sasa mdogo wangu mjini hapa si tumetumwa hela, wewe si unaweza ukafanya kitu chochote kwa ajili ya hela. Mimi naomba tukutane tufanye listen.
nimetumwa hela, shida sio kutumwa hela, shida kesi. Mimi nikimuua wewe, kwa sababu sasa nitampiga ngumi kweli, itakuwa lawama kwangu jamani.
Listen. Simtaandikishiana lakini kwani swala ni nini? Mimi naomba uje ofisini ikiwezekana leo jioni au kesho tufanye mazungumzo.
Baada mimi nitakuja kuzungumza kwa sababu nataka hela, nitakuja kuzungumza, lakini sasa mimi kama vile nikitafuta mtu mwingine kumtoka, yaani kwamba ambaye anajua ngumi, hata kina Kaoneka wale watu wanajua jua ngumi wakina Lupa au lakini mrembo mimi nitamuua.
Lakini nini? Wewe njoo
Ila basi kwa sababu nataka shida hela nitapigana naye, lakini yani chini kwambia jau kama ikiwezekana sio kupigana naye, basi mimi nipigane hata mkono mmoja, yaani nipigane hata mkono mmoja mfungo kitambaa, yani semake make nitamuonea mwisho wa siku, yani sielewi, yani hapo nitaonekana kama kila mtu zamani lilopita, kila mtu ambaye mdogo wangu umemuonea yule bongo movie laini laini ndio nini.
Da, ila
Mimi naonekana mwanangu umejitahidi kupambana, sasa hivi tutamuua tu.
sasa anadai kipindi kile alikuwa na shoot sijui tamthilia na
Hakosi sababu bongo movie unajua manyumbu hao manyumbu hakosi sababu.
Mkali. Basi poa, mimi naomba uje tukutane ofisini bana. Naomba uje baadaye tukutane.
Ukutana ofisini kwa mtu atakwenda kwa hela, niwekee hela mwanangu. Dawa ile mwangu ilizidi.
Jitahidi saa 9 wewe umefika hapa basi.
Hela naona.
Haya poa, baadaye. Mimi nadhani ndugu zangu nitakutana na mkali wenu baadaye nitafanya mazungumzo naye. Tukikubaliana, najua anahitaji hela. Watu wote mjini tumetumwa pesa. Akihitaji pesa ambayo nikiweza kumpatia pesa ambayo anahitaji itakuwa rahisi kupigana na Mlela. Sidhani kama itakuwa, kwa sababu yeye mwenyewe ana uhakika 100% ya kumpiga Mlela. Kwa hiyo bana Mlela, huyu dogo mimi atakubali naamini, kwa sababu shida yake ni pesa.
Hamna shida.
Kwa hiyo hili swala nayo liko kwa upande wako, nadhani mwenyewe umemsikia na unamjua yule ni mtoto wa kitaa. Kwa hiyo mazoezi yanahitajika kwa umuhimu sana, kwa sababu bila kufanya mazoezi sidhani kama unaweza ukampiga kweli mkali.
Mimi pia mtoto wa kitaa, kwa hiyo
Ndugu yangu, mimi nakufahamu ni bro kweli, uko vizuri kwenye boxing, lakini yule mtoto muuni.
yeah, of course. Yaani mimi mwenyewe pia muone, kwa sababu maisha yangu nimezoea kupambana. Akinipiga mimi kwenye boxing naacha mimi kucheza ngumi. Yaani sitojihusisha tena masuala ya ngumi. Kwa sababu mimi nakwambia nikitoa, yani nikishindwa kumpiga yule mtoto mdogo mkali, sasa nitaanza kumpiga vipi Mandonga? Umeona? Kwa maana yake akinipiga kwenye boxing mimi naacha ngumi. Sitojihusisha tena wanahabari na mambo ya ngumi.
Sawa. Mimi ninachoomba bana, nitaomba ujitahidi ufanye pambano lako vizuri, kwa sababu pia mazungumzo na Mandonga tayari yapo mezani, na Mandonga ameagree kupigana na wewe kwamba anytime kwamba anakuja na kupitia kama kipanga, sijui atakupitiaje, lakini yeye mwenyewe yuko tayari, na mimi kweli nishamtangazia dau.
Ipo mezani, yeah. Anytime, yeah. Hamna shida, mimi niko tayari. Ngoja kwanza,
Yaani yeye anasema atakuja kuchukua pesa, kwa hiyo malizana na mkali kwanza.
yeah, kikubwa nimalizane na mkali alafu nitadili na Mandonga.
Okay, fine.
Ndugu zangu wanahabari, kiukweli hatuna mengi. Nashukuru sana kwa kuweza kujitokeza na kuweza kunisupport. Nafikiri ni jambo dogo lakini naamini ni kubwa sana katika ulimwengu wa ngumi Tanzania. Tulikuwa tunakaribisha mtu yeyote mwenye maswali. Tunaweza tukakaribisha maswali ili tuweze kumaliza press yetu.
Mimi nilikuwa nina swali moja tu, Mlela. Unahisi kilichokurudisha na kutaka kufanya rematch na umesema umeingia rasmi mchezo wa ngumi.
Yeah, rasmi, yeah.
Unahisi kilichokurudisha ni kwamba mchezo wa awali kwa sababu umecheza kickbox, kwa hiyo yale mateke ndio yalikudhoofisha.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo cheza boxing na uhakika kabisa kwamba inawezekana ukaenda kuwini hii game.
So inawezekana nitampiga 100%, nitampiga 100%. Mara kwanza tumefanya kickboxing, mateke kweli alitumia technique za mateke, sikuwa mzuri, sitoshe sikuwa nimejiandaa inavyotakiwa, sikufanya mazoezi. Aliniona weak lakini sio weak. Mwenyewe anajua kabisa kwamba mimi sio weak. Anajua kabisa vizuri na anaelewa. Kwa hiyo sasa yani ndio maana unaona anarukaruka hapo, lakini mwisho wa siku mimi nitamchapa kwenye boxing. Mtashuhudia jamani, hawezi kunipiga. Kwa maana yake kwamba akinipiga lile nitaweza vipi kupigana na Mandonga? Itakuwa ni uongo. Kwa maana yake akinipiga mimi naacha kabisa mchezo wa ngumi. Yeah.
Promota, swali langu ni kuna Kuna baadhi ya wasanii ambao pia wanatamani kuingia kwenye ngumi wamesha kupata, labda wanahitaji labda na yeye mapambano kama ambavyo tunaona kuna mkali wenu Mlela. Kuna baadhi ya wasanii ambao wamekupata.
Of course wapo wasanii wengi. Wapo wasanii wengi, lakini nimegundua wasanii wa comedy wamechangamka sana kuliko hata wasanii wa Bongo Movie, au wa music. Wasanii wa comedy wengi sana wanahitaji kuja kufight. Wanahitaji mapambano. Madogo wengi sana wananipigia simu, bana master, naomba tuonane tuzungumze, mimi nahitaji kupigana na mtu fulani. Lakini sasa huwezi kupigana na mtu bila mazoezi na maandalizi, lakini pia kuna kuchekiwa afya pia, kwa sababu ngumi ni hatari. Ngumi zinaweza zikakuletea matatizo ya akili, lakini pia zinaweza kukuletea ulemavu wa mwili. Kwa hiyo lazima uwe na mazoezi, lakini pia lazima upitie kwa daktari. Kwa hiyo nadhani vitu vingi bado hawajavijua kuhusu masuala ya ngumi, ndio maana wanakuwa wanakimbilia. So wanahitaji kujua kwanza, kupata elimu kwanza ya masuala ya ngumi, then yeah.
Unahisi afya za kina Mlela ziko vizuri kabisa? Kwa sababu tunasikia muona mkali wenu alikuwa anasema kwamba hata jamaa pia afya yake haiko vizuri.
Yeah, of course, kwa sababu afya Mlela nadhani alipitia kwa daktari kabla ya pambano before, na pia wakati wa kufanya pambano siku ya nyuma alipitiwa na daktari, lakini before 1 month pia daktari alienda kuwacheki afya zao wote. Nilienda na huyu bwana, nilienda na Mkali, lakini pia na wapiganaji wote walienda kwa daktari before kupigana. Kwa hiyo wako fresh. Sijajua kama ana matatizo mengine sijui, lakini najua afya yake iko sawa. Yeah.
Kuna kipindi Nay wa Mitego alionyesha nia, sijajua pambano lake lipo mbioni na miongoni mwa mapambano haya atakaopigwa siku.
Yeah. Nay wa Mitego bana. Nay wa Mitego bana alikuwa nadhani ndugu yake hapa ndo alikuwa na mpango wa kuzichapa sana, sijajua. Anyway, tusiongelee sana hayo. Nadhani tutazungumza muda ukifika. Yeah, muda ukishafika kila kitu kitakuwa wazi. Yeah.
Mlela, umepata ushauri wowote wa kisaikolojia kwa sababu umetangaza rasmi kwamba unaingia kwenye masuala ya ngumi?
Yeah.
Umepata ushauri wowote wa kisaikolojia kwamba bana, swala la ngumi linahitaji moja mbili tatu?
Kiukweli nafuatilia ngumi miaka mingi sana toka niko kijana mdogo sana. Najua madhara ya ngumi na najua jinsi gani ya kujilinda ili usiweze kupata madhara pale inapohitajika. Kama nilivyosema, ngumi napenda nafuatilia kwa maana yani sikuhitaji ushauri mwingi sana kwa sababu tayari ni mtu ambaye nishazifanya na nimeshapanda katika stage na watu wameshaona kitu gani ni ambacho niko nacho. Kwa hiyo niko vizuri na naelewa nini maana ya ngumi. Yeah.
Mlela, umekuwa na umeingia rasmi kwenye masumbwi na katika masumbwi kuna mabondia wamefanya vizuri, ukimtoa Mandonga.
Yeah.
Umejipangaje kama umetoka Bongo Movie umeingia katika masumbwi, umejipangaje? Maana kuna punch kali sana, kuna jabu kali. Wewe kama msanii umejipangaje?
Mi kiukweli nimejipanga kwa sababu kikubwa nimejiandaa vizuri kwenye mazoezi na naendelea kujiandaa kwa sababu nitakuwa na muda mwingi sana wa kujiandaa. Nitaweza kupambana na bondia yoyote ukiacha tu na Mandonga, lakini naelewa hatari gani ambayo inapatikana kwa sababu ngumi ukifanya mchezo unaweza ukafa, ukapata paralyze. Umeona ina hatari nyingi, lakini kiukweli mimi naweza, na kwa sababu na technique, akili yangu iko sharp, yani sharp mind. Naweza kufanya matukio. Nafikiri hata kwenye pambano la Mkali mliona mikwepo ya ajabu, yani kama Bruce Lee. Nafikiri ududu ni mwingi, yani ududu mwingi. Kikubwa mtafurahi na mtaona ujio wangu katika boxing na naamini mtaniamini.